Bado tupo tunaangaza wananchi kutokea jiji sukari la Dar es Salaam, na kumekuwepo na taarifa mbalimbali ambazo zinamhusisha mshika lango, mlinda mlango nambari 1 wa klabu Young Africans kutokea Dar es Salaam, Metacha Mnata. Inaelezwa hali yake kama ni tete hivi ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya kuchapisha ujumbe ambao ulinukuliwa ukiwa kama unatoa taarifa elekezi ya kwamba mwishoni mwa msimu huu jamaa anaweza akaondoka ama alikuwa anahitaji kuweza kuvunja mkataba na waajiri wake Young Africans. Baada ya taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa, mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mshindo Msolla Dokta kumpigia simu na kumlalamikia kuchomesha mchezo baina ya Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Inaeleza kwamba kuna uwezekano mkubwa sana mlinda mlango wa Young Africans Metacha Mnata akaondoka au akaondolewa kwenye mipango ya kikosi hicho cha Young Africans, licha ya kwamba salama au salama yake ndani ya Yanga iko hafifu tena kwa kiwango kikubwa sana, kutokana na sakata lake la kuandika ujumbe wa kuaga ambalo limemalizwa ndani ya kikosi cha Yanga bila taarifa elekezi kwenye kiwango kile, kwa sababu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla alisema kwamba simu yake ilikuwa imehakiwa na hajui. Bahati mbaya mtu ambaye alimpigia simu hamfahamu kwa sababu simu yake ilikuwa imehakiwa. Kwa hiyo inawezekana siku yenyewe Saido Ntibazonkiza naye akaja akapigiwa simu akalalamika kama mwenyekiti kanipigia, mwenyekiti akaja akasema simu yake ilikuwa imehakiwa, au sio? Yes, na inataja kwamba mshika nyanda kutokea pale nchini Kenya Farouk Shikhalo huenda akawa mlinda mlango nambari 1, huku Ramadhan Kabwili akiwa golikipa nambari 2. Wajuzi wa mambo wanaeleza kwamba hizi sio taarifa nzuri sana kwa mlinda mlango wa kikosi cha Young Africans Metacha Mnata ambaye yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mapambano makubwa zaidi ya kuweza kuipambania hadhi ya club ya Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Oh yes, wakati hizi taarifa za mlinda mlango wa klabu Young Africans Metacha Mnata zikizungumzwa, kumekuwepo na headlines nyingi sana ambazo zinazungumzwa kuhusiana na huenda nani akaja akawa mbadala wake sasa, just like Tetesi. Okay, kwa sasa tunaamini ili taarifa iweze kuwa rasmi huwa inaanzia kwenye eneo ambalo sio rasmi and after inakuja inapewa ile hadhi ya kuwa taarifa rasmi kwenye mazingira makubwa na ya kipekee zaidi. Yes, sasa nikwambie tu huenda Young Africans wakaingia kwenye soko la ushindani kuweza kuiwania saini ya goalkeeper wa klabu ya Wajelajela Tanzania Prisons Jeremia Kisubi ambaye ameonekana kuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye VPL katika msimu huu, a superior performance dhidi ya watani wa jadi wa Young Africans. Hapa nazungumzia Lunyasi Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na hata uwanja wa Nelson Mandela kule mkoani Rukwa. Ilikuwa ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vilitengeneza thamani ya kuweza kudhihirishia umma wa Kitanzania ubora wake, hasa katika eneo la kuweza kudaka ndani ya kikosi cha Wajelajela Tanzania Prisons. And by the way, mpaka mchezo wa Simba Jeremia Kisubi alikuwa na clean sheet 7. Mshikaji alikuwa hajaruhusu goli yani katika michezo 7 ambayo amecheza kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. And akaja akaruhusu kwenye mchezo wa Simba, lakini leo wamecheza na JKT Tanzania na Tanzania Prisons wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Maana yake ni clean sheet ya 9 hiyo anaichukua na anaweka kwenye mahifadhi yake akiwa kama mlinda mlango mwingine ambaye anatajwa katika siku za usoni kuja kuwa na mafanikio makubwa sana. Na taarifa inazungumzwa kwamba Young Africans huenda wakaingia kwenye rada ya kuweza kumhitaji Kisubi kama mbadala wa Metacha Mnata ambaye ameonekana kuandika ujumbe wake ule ambao ulizua taharuki ya kuaga ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya taarifa ambayo ilikuja ikazungumzwa ya kwamba mwenyekiti alimtafuta na kuweza kumzungumzia vibaya na kumdai kwamba yeye Metacha anachomesha yani kwenye game za Young Africans. Endapo Kisubi atasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, basi uwezekano wa Metacha Mnata kusepa ama kuondoka unaweza kuwa ni mkubwa sana kutokana na kilichotokea katika siku za hivi karibuni kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Ama tunza hii kumbukumbu yangu yani, na utakuja kuniambia urejeo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara na michezo ambayo Yanga ataanza kucheza, Metacha akipewa kuanza, tutakuja kuulizana hapa na kujuzana hapa hapa yani. Kwa historia ama utaratibu wa hizi timu mbili za Simba na Yanga, utakuja kuniambia kuna uwezekano mkubwa sana wa Metacha Kukaa bench katika michezo yote ambayo imesalia ndani ya Young Africans, na walau Ramadhan Kabwili akaanza kupewa nafasi, kwa sababu wengine wameanza kumtem kama msaliti ndani ya kikosi cha Yanga, unaona. Kwa hiyo kitendo cha wao kusema kumpa anaendelea kucheza ndani ya kikosi ni kama anaweza akawa anaendelea kuvunja ule utamaduni au utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuweza kuishi kwenye ile daima mbele nyuma mwiko. Uwezekano wa Kabwili kuja kwa nambari 2 na uwezekano mwishoni mwa msimu kuweza kumpata mshikaji wetu Jeremia Kisubi, mlinda mlango nambari 1 wa klabu ya Tanzania Prisons kutokea pale mkoani Rukwa ambao wamehamisha maskani yao kule, unaweza kuwa ni mkubwa sana kwa sababu atakuwa hajapata nafasi kwa kiwango kikubwa sana katika michezo ambayo imesalia. Ramadhan Kabwili ni walinda mlango vijana ambaye aliaminiwa na mwalimu Mwinyi Zahera Papa, lakini tofauti na hapo walimu wengine wote ambao wamekuja Yanga ni kama wameshindwa kuweza kumwamini kwenye kiwango kikubwa na cha kuweza kumpa nafasi yake kwa ajili ya kuonesha kipaji chake. So tusubiri kuona mapokeo na taarifa ambazo zipo tetesi hizo ni Jeremia Kisubi kutua kwa wananchi mwishoni mwa msimu huu kutokana na superb performance ambayo ameonyesha kwenye michezo ya Tanzania Prisons na Giant Team kutokea katika soka la Tanzania na ambao wanaendelea kuifuatilia kwa sasa.